CCM oye! Wazazi oye! Mbona wazazi wamelala sana? Wazazi oye! Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndio mgeni rasmi wa baraza letu la wazazi, ndugu katibu wetu wa chama, ndugu kamati ya utekelezaji ya wilaya ya wazazi, ndugu kaimu mkurugenzi wa halmashauri na ndugu wajumbe wa baraza kuu, nipende kuwapongeza kwa kuhudhuria na kwa kuitikia wito wetu. Tuko hapa kwa ajili ya baraza la wazazi ambao lilikuwa linatakiwa lifanyike mwezi wa 12 2023, lakini kwa kutokana na majukumu tulibanana kidogo, tukaona tusogeze mbele, na Mungu amesaidia tumefanikiwa. Nimkaribishe mwenyekiti wa chama atufungulie baraza letu, na ndiyo mgeni rasmi. Baraza hili nimelifungua rasmi.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Buchosa oye! Sengerema oye! Tabasamu oye! Shigongo oye! Manyanya oye! Lukonge oye! Na Mazizi oye! Ndugu mwenyekiti wa jumuiya yetu ya wazazi wilaya Sengerema, nitambue uwepo wa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Sengerema na mjumbe halali wa kikao wa baraza hili, lakini nitambue uwepo wa kaimu mkurugenzi wetu ya wazazi pamoja na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Baraza hili lilipaswa kukaa Disemba 2023, lakini ni kweli usiopingika, ametoa ufafanuzi katibu wetu kwamba kwenye chama chetu mambo ni mengi, muda ni mchache, hasa tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu 2025. Ndugu mwenyekiti, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Sengerema, nianze kukupongeza wewe na kamati yako ya utekelezaji kwa jinsi ambavyo mnahudumu na kuhakikisha kwamba baraza, kuhakikisha kwamba jumuiya ya wazazi katika wilaya ya Sengerema inazidi kustawi na kuendelea katika maeneo yote kisiasa na kiuchumi. Hongera sana ndugu mwenyekiti. Lakini kama haitoshi, nitoe pongezi hizi kwa ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya Sengerema. Nimekuwemo kwenye chama hiki muda mrefu, lakini nataka nikwambie mwenyekiti, tunatambua mchango mkubwa unaofanywa na ofisi ya mkurugenzi wilaya ya Sengerema hasa kwenye jumuiya hii ya wazazi. Ndugu mwenyekiti, nichukue fursa hii vile vile kukushukuru wewe pamoja na kamati yako ya utekelezaji, lakini na hasa kamati tendaji ambayo iliibuka na mapendekezo ya kuniomba mimi niwe mgeni rasmi kwenye baraza hili la kumaliza mwaka 2023, na wewe bila ya jinsi ya aina yoyote ukakubali kwamba nije nishiriki na wewe kwenye baraza hili. Asante sana kwa kuniamini. Ndugu mwenyekiti, mimi kazi yangu hapa ni kuja kujionea kwa macho mipango mliokuwa nayo, mafanikio mliyoyafikia, lakini na mipango ambayo mnapanga kuendelea nayo 2024. Lakini ndugu mwenyekiti, nataka nithibitishe hili, jumuiya ya wazazi Kwenye chama chetu, kwenye Chama cha Mapinduzi ni nguzo muhimu sana, na hasa unapofika wakati maalum kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Ikumbuke mwenyekiti, tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, na uchaguzi wa serikali za mitaa ndio msingi na maandalizi ya kwa ajili ya uchaguzi mkuu kwa ajili ya kwenda kushika dola au kuunda dola. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, kwa sababu ya umahiri wa baraza hili na kwa sababu ya uimara wa jumuiya hii ya wazazi kwenye wilaya yetu, sisi hatuna wasiwasi, tuko tayari wakati wote kuingia kwenye uchaguzi. Ndugu mwenyekiti, huna muda mrefu sana kwenye nafasi hii, lakini ninalo jambo la kushauri kwako pamoja na kamati ya utekelezaji, lakini na wanabaraza wote. Ndugu mwenyekiti, kwenye taasisi yoyote ya kisiasa, unapofika wakati wa uchaguzi, mara nyingi ndio ni wakati wa kuanza kuona nani ni mchawi na nani sio rafiki. Ndugu mwenyekiti, ni kuombe kupitia baraza hili, unatakiwa ushikamane na wanabaraza wako, unatakiwa ushikamane na wanajumuiya wote. Endapo utatokea upepo wa aina yoyote unaohusiana au kusababishwa na uchaguzi, usimame na wajumbe hawa imara mkiwa pamoja. Ndugu mwenyekiti, kipindi hiki kinapofika, mara nyingi sisi Wasukuma huwa tunasema kuiyobokila, sijui mnafahamu maana yake. Yaani unapofika wakati huu mipaka inakuwa ni mingi. Ukiona umesimama na Masanja, lakini Jumanne hampendi Masanja, anaanza kujenga uadui na wewe. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ndugu mwenyekiti, simama imara, usiyumbishwe. Uchaguzi ni wa kwetu ndani ya chama, na wote ni wana CCM na wote ni wana haki sawa. Na tunapoelekea kwenye uchaguzi kule nje, tukasimame kama timu moja, timu ya CCM na sio timu ya jina la mtu yoyote. Ndugu mwenyekiti, ninayasema haya sijawahi kuyazungumza, nayasemea kwenye jumuiya ya wazazi kwa sababu ndiyo jumuiya inayotulea na kusimamia maadili kwenye chama chetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, nisiseme mengi sana kwa sababu maono na mitazamo ya jumuiya hii unayo wewe.